Ya lengo kubwa napita pia kwenye mikoa iliyokuwa imebaki kwa ajili ya kuona utayari wao ukoje kwa huu uchaguzi ambao sasa tunajiandaa nao. Lakini kimsingi nimeona uhalifu mkoa wa Singida umepungua sana sana sana. Nilikuwa naangalia ajali kwa jumla kwa miezi hii takriban mitano ajali zimepungua kwa asilimia karibu 50. Lakini unyang'anyi wa kutumia silaha, utekaji wana muda mrefu sana haujatokea mkoa wa Singida. Kwa hiyo niwapongeze sana kamanda na timu yako, lakini pia nimpongeze mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa kwa ushirikiano anaufanya na kuhakikisha kwamba mkoa unakuwa shwari. Lakini jambo ambalo bado nasisitiza kwa sababu imetokea kwenye mikoa mingine, kuna wale washtakiwa au wafungwa ambao mara nyingi wanakuwa wanaachiwa na Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, lakini imejitokeza wanapotoka tu magerezani uhalifu huwa unaongezeka, hasa mkoa wa Dar es Salaam, mkoa wa Arusha na mkoa wa Mwanza. Sasa matokeo yake nini? Matokeo yake wananchi wanakasirika na wanawadhuru, wanawapiga na kuwaua. Niwaombe sana kwamba ndugu zangu, mnapopata hii misamaha ni vizuri ukakaa na kujiuliza na kuona kwamba kwa kweli ni msaada umepata, kuna sababu ya kurudia kufanya uhalifu. Na mara nyingi wanaporudia kufanya uhalifu wanapoteza maisha. Na mara nyingi wanaporudia kufanya uhalifu wanakumbana na jeshi la polisi, wanapoteza maisha. Na sisi polisi hatupo kwa ajili ya lile, lakini tunapopambana na hawa wanaotumia silaha hakuna namna, ni swala la kuwahiana. Niwaombe sana hao ambao wanakuwa wamefungwa miaka kadhaa na Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu kwa upendo wake anawatoa gerezani akiamini kwamba watakuwa raia wema, lakini matokeo yake wanafanya mambo ya hovyo hovyo. Niwaombe sana na niombe familia zao, wanapoona mtu wa namna hiyo amerudi kule uraiani, amerudi nyumbani, wakae naye wamueleweshe, aelewe. Na kama hataki kuelewa, mwisho wa siku asilaumu serikali. Na nimeshasema hatuna muhali na mtu anayeshiriki mambo ya unyang'anyi wa kutumia silaha. Tunataka habari ya utekaji wa magari, unyang'anyi wa kutumia silaha kwa Tanzania iwe ni historia. Lakini wale ambao bado wanalazimisha, niwaambie wasilaumu serikali. Lakini kingine, kwa na sasa sana swala la uchaguzi. Tumepeleka polisi kata kwa kila kata Tanzania nzima. Niwaombe sana watendaji wa kata na viongozi wa kata na viongozi wa wilaya, waheshimiwa ma-DC, wawape ushirikiano askari polisi wanaokwenda kwenye kata.